بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على عبدك ومصطفاك سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم باللسان الجامعة في الحضرة الواسعة على عبدك الجامع للكمالات الإنسانية الواسع في المشاهد الروحية، عدد الحركات والسكنات والخطرات واللحظات، وعدد المصلين عليه، وعدد صلواتهم، وعدد الذاكرين لله، وعدد أذكارهم، وعدد الذاكرين له، وعدد أذكارهم، صلاة يقر نورها في أذني فلا تعصي، ويقر نورها في عيني فلا تعصي، ويقر نورها في لساني فلا يعصي، ويقر نورها في قلبي فلا يعصي، ويقر نورها في جسدي كله فلا يعصي. اللهم أوصلني إلى حالة لا يعمل فيها قلبي بمخالفة، ولا يهم بها، ولا تقارف فيها جوارح معصية. بلغني إلى مقام لا يفتر فيه قلبي عن طاعة لك، مرضية لديك مقبولة عندك، ولا تنفك جوارح فيه عن عمل صالح خالص لوجهك مقبول لديك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف، وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu ajalie hunu mwezi ambao tuishi ndani yake iwe ni sababu ya madhambi yetu kufutiwa, iwe ni sababu ya aibu zetu kustiriwa, iwe ni sababu ya haja zetu kukidhiwa. Tusiondoke ndani ya mwezi hunu ila yote yale ambayo yatukera ndani ya roho zetu Mwenyezi Mungu ametimizia. Haja za duniani na za akhira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya wenye kufunga na kwa baraka ya wenye kutufu na kwa baraka ya wenye kuzuru Madina na kwa baraka ya auliya na ashuhada na as-salihin na kwa baraka ya anbiya wal mursalin na kwa baraka ya almalaikata almuqarrabin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atimizie yote hayo. Fursa saida ni fursa nzuri ambao wenyewe wakwambia ni alfursatu dhahabiyya, golden chance. Yani alfursatu dhahabiyya ni ikipita huipati tena, opportunity never return. Yani alfursatu la taud, nafasi ikija hairudi tena. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika maana ya maneno hayo akazungumza kwa lugha ya kutisha akisema, ba'uda man adraka ramadhana falam yughfar la, amekuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, ama mwana kuwa mbali.
Na rehma za Mwenyezi Mungu nani ya Rasulullah? Asema man adraka Ramadhana falam yughfar la, ambaye ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha asisamehewe makosa yake. Kwa nini iwe ni alfursata dhahabia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Soma hadithi tuliyoisoma ya Sayyidina Salman al-Farisi. Mtume alayhi salatu wasalam alipanda mimbar na akaanza kuwazungumzia masahaba akiwaambia, laqad adhallakum shahrun adhimun mubarak, umewafunika nyinyi mwezi mkubwa uliobarikiwa. Mtume akahesabu yale ambayo yaliyoko miongoni mwa baraka, akisema ni mwezi ambao hufunguliwa ndani yake albwabul jinan, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Shika hapo mwanzo, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo, huachwa wazi. Kwani milango ya pepo ni mingapi ya Rasulullah? Chukua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika ibada ndogo ambayo wengi tumeghafilika nayo. Mtume asema man tawallaa fa ahsana wudhu'ahu, atakayetawadha na akafanya uzuri katika udhu wake, yani akatawadha kwa njia ya adabu za udhu. Ukitaka kuzijua adabu alwudhu, msome al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Hamid al-Ghazali bin Ahmad al-Ghazali at-Tusi katika kitabu chake Bidayatul Hidayah, akufundisha namna gani utatawadha. Basi ukatawadha kwa njia iliyokuwa mzuri kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume atuambia mtu kama yule, ila makosa yake hutoka katika mwili wake kama vile maji ya udhu yanavyoturuzika. Kisha baada ya kutawadha mtu akasoma dua ile baada alwudhu, mashahada mawili na kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie ni katika wenye kutubia na akufanye ni katika watu waliotahirishwa. Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Mtume asema atakaye soma dua hiyo baada ya udhu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha, hufunguliwa milango ya pepo minane, aingie kwa mlango anaotaka yeye. Kwa hivyo milango ya pepo minane, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuzungumza mwezi mtukufu wa Ramadhani yasema futihat abwabul janna ama abwabul jinan, hufunguliwa milango ya pepo minane ikawa iko wazi. Miongoni mwa milango ya pepo ni Ar-Rayyan, yani katika majina ya milango ya pepo ni mlango unaoitwa Ar-Rayyan. Mlango wa Ar-Rayyan, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituzungumzia akituambia, inna fil jannati bab yuqalu lahu Ar-Rayyan, peponi pana mlango waitwa Ar-Rayyan, la yadkhulu minhu illa as-saimun, hakuna watakaoingia kwenda peponi kupitia mlango hono isipokuwa wenye kufunga. Fa idha dakhalu ughliqa, watakapoingia wenye kufunga kupitia mlango hono wa Ar-Rayyan, mlango wenyewe utafungwa. La yadkhulu minhu ghayruhum, hawatoingia katika mlango hono kupitia mlango hono kuingia peponi isipokuwa wenye kufunga. Yunada, kutatangazwa, aina saimun, wako wapi wenye kufunga? Mtume asema fayaqumuna wahum qalilun, watasimama na hali ya kuwa ni wachache. Zingatia katika neno hilo, watasimama wenye kufunga hali ya kuwa ni wachache. Vipi wasimame wenye kufunga hali ya kuwa ni wachache? Naam, ye mwenyewe ndiye aliyetuambia kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal 'atash, ni wangapi wenye kufunga hawana wanachokipata katika funga yao isipokuwa ni kiu na njaa.
Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao, atujalie katika wale fayaqumun wa hum qalilun, watasimama waingie katika Ar-Rayyan na hali ya kuwa ni wachache, na Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao. Kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash, ni wangapi wenye kufunga hawana wanachokipata katika funga yao isipokuwa ni kiu na njaa. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu atuambia khamsun yuftirna as-saim, mambo matano yamkosesha thawabu mwenye kufunga, yamfuturisha mwenye kufunga, yamfanya awe hana saumu mwenye kufunga. Alghibatu wan-namima, kusengenya na kutongoleza. Walyaminu alghamus, na yamini kiapo chenye kumzamisha mtu katika moto wa Jahannam. Kusengenya, kutongoleza, kiapo cha urongo, alkadhib, kuzungumza urongo, an-nadharu bishahawa, kutizama kwa matamaniwa. Mambo haya matano Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia mtu ikiwa amefunga na atazungumza urongo, basi hoyo hana anachokipata katika kule kuacha kwake kula na kuacha kwake kunywa na kuacha kwake starehe za halali, isipokuwa ni kujinyima nafsi yake, yani ni kiu na njaa. Lakini ikiwa ni thawabu za Ar-Rayyan hana, ikiwa ni sumu tasihu hana, ikiwa asaumu junna hana, ikiwa ni illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi hana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana moja ama ana yote matano, wal iyadhu billah. Yeye amesengenya, yeye ametia fitna, yeye amezungumza urongo, yeye ameapa kiapo chenye kumzamisha mtu katika moto wa Jahannam. Wama summiya yaminul ghamus ghamusan illa liannaha tughmisu sahibaha an-nar, haikuitwa ni al-yaminul ghamus isipokuwa humtumbukiza, humzamisha mwenye kiapo kama hiko kwenye moto wa Jahannam. Na miongoni mwa wanaoapa sana ni wafanyi biashara. Mtume alayhi salatu wasalam katika ahadith alizozizungumza al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah katika ad-da'watu tamma asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wailun litajiri milla wallah wa bala wallah, ole wake mfanyibiashara ambaye atakuwa yeye aishi la wallah, sikununua kwa hii wallahi na kwa pia. Ama wailun, ole wake, wadun fi jahannam, jangwa katika moto wa jahannam. Huyo mfanyibiashara sema bala wallah, hii ndio ile number one original, the highest material ni hii ambayo mimi nakuuzia. Wallah. Al-yaminu al-ghamus khamsun yuftirna as-saim, tahadhar. Na tujichunge, tuwe na adab katika mwezi kama hunu, tuwe na adab katika michana ya mwezi wa Ramadhani, tuwe na adab katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusije tukaishi tukawa twaingia katika wale waliosumbuka katika maisha yao ya duniani, wao wakidhania kwamba wamefanya mazuri, kumbe hawana chochote walichokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu, ni habaa manthura, ni mapepe hayakushika pahala. Kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash, ni wangapi wenye kufunga hawana wanachokipata katika saumu yao illa ni kiu na njaa. Na ni wangapi wenye kusimama usiku kwa ibada, wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar, na ni wangapi wenye kusimama usiku kwa ibada hawana wanachokipata katika kisimamo chao cha usiku isipokuwa ni kesha. Hakadha qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Namna hii ndivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alivyozungumza. Bimaana katika kila ibada kwatakiwa kupatikane athari ambayo itaweza kubadilisha maisha yako ya hapa duniani na huko ya kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu. Na uchache wa athar ambayo yatakiwa ipatikane ni kutengea kwa moyo wako, Ni kuhifadhika kwa viungo vyako. Ulimi wako usizungumze urongo, mkono wako usishike haramu, sikio lako usilifungue kusikiliza ya haramu, macho yako usiyaate wazi ukatizama ya haramu, mguu wako usiunyanyue ukawapeleka kwa haramu, tumbo lako usikubali kuingia haramu. Walipelekwa wanawake kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na saumu imewabana. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, tapikeni katika hiki chombo. Ewe Rasulullah, saumu imewabana hawa watapika? Ambaye naam, hebu tapikeni katika hiki chombo. Basi walipoinama katika kile chombo wakatapika daman abitwa, yani damu chafu nuka natin. Mtume awaambia hawa ni wale ambao wameacha Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowahalalishia kwa ajili ya kuitukuza ibada, yani wameacha kula, wameacha kunywa, na hali ya kuwa kula na kunywa katika siku nyingine ni halali. Hata yule ambaye atakula katika mchana wa Ramadhani atapata madhambi ya kwamba amekula katika mchana wa Ramadhani, hapati madhambi kwa kile alichokila. Lazima ieleweke. Yani mtu amekula katika mchana wa Ramadhani, yeye amepata madhambi kwa sababu ya kula katika mchana wa Ramadhani, lakini hana madhambi kwa kile alichokila. Umekula mkate, mkate ni halali. Sasa Mtume asema hawa wamejizuilia na vile alivyowahalalishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wamekwenda wakaingia, mmoja akawa humsengenya mwenzake na mwingine akawa amemfungulia masikio yake wamsikiliza. Ndio hii damu na abitwa, hii damu chafu walioitapika. Na ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Usisengenya, ukisengenya huwa wala nyama ya nduguyo hali ya kuwa ni maiti, amekufa nduguyo, wewe wamchana chana nyama yake waitafuna. Ndiyo madhambi unayoyapata katika kusengenya. Mbali na hayo, waharibu saumu yako. Kwa hivyo chunga adab asiyam. Baada ya kwamba umeishi katika ahkamu siyam, wajua namna gani hii saumu nitaitekeleza, wajua namna gani hii saumu nitaihifadhi, basi chunga na zile adab ambazo zatakiwa mtu awe nazo wakati akiishi katika ibada ya saum. Wakati mtu aishi katika ibada ya saum, mtu achunge asije akaharibu saumu yake na ikawa hana anachokipata katika saumu yake illa aljuu wal atash. Khatari. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tumetanguliza yale walioyafanya katika amali njema tukayafanya ni mapepe, hayakushika pahala. Rajulun tasaddaq, mtu ametoa sadaqa. Rajulun i'takaf, mtu ameketi i'tikaf. Rajulun salla wa qam wa sam, mtu ameswali na amesimama na amesoma Qur'ani na amefunga. Rajulun bana almasajid, naam, kwani hakuna waliojenga msikiti Mtume akaambiwa la taqum fihi abada, la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kwani hakuna waliokuwa wakiswali ambao wamezungumza ndani ya Qur'ani, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wakisimama kusali huwa wasimama hali yako ni wavivu, kisha swala zao ni ria, huwaonesha watu, si kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo katika adabu ambazo sisi tutakiwa ndani yake tusimame nazo ni kuhifadhi viungo vyetu katika ibada hii ni ya saumu tunaoishi. Shahrun tuftahu fihi abwabul jinan, ni mwezi ambao hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Miongoni mwa milango ya pepo ni babul farah. Baada ya kuelewa babu ar-Rayyan, miongoni mwa jumla ya milango ya pepo ni babu ar-Rayyan, babul farah, mlango wa furaha. Mtume alayhi salatu wasalam asema inna fil jannati bab yuqalu lahu babul farah, katika pepo pana mlango unaoitwa mlango wa furaha.
La yadkhulu minhu illa man faraha as-sibyan, hakuna atakayeingia kupitia mlango huo isipokuwa mwenye kuwafurahisha watoto. Furaha itapatikana vipi na saumu itakubalika vipi na hali ya kuwa sisi hali zetu hatujakuwa na adabu na Mola wetu? Sisi hali zetu hatujaamua kuheshimiana sisi kwa sisi, ambapo Bwana Mtume Muhammad ndiye aliyetuambia laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana, si katika sisi yule ambaye la yarham saghirana, hatomheshimu mdogo wetu, yani hatomsikitikia mdogo wetu, wala yuwaqqir kabirana, wala hatomheshimu hatomtukuza mkubwa wetu. Huyo si katika sisi, asijihisabu kwamba ni katika sisi. Laisa minna, ajitoe katika fungu la kwamba yeye ni katika ummati Muhammad, ajitoe katika fungu la kwamba yeye ni katika watu wenye kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man la yarham la yurham, asiyesikitikia hasikitikiwi. Ni wewe waishi katika ibada ya as-saum na hali ya kuwa umekata kizazi chako. Silatu rahim, kuunga kizazi alichotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yoyote mwenye kukikata kizazi chake hoyo haingii peponi. La yadkhulu aljannata qati'un, la yadkhulu jannata qati'un, la yadkhulu aljannata qati', haingii peponi mwenye kukata kizazi chake. Mwenye kukata kizazi haingii peponi, ayan kan, atakayekuwa. La yadkhulu aljannata qati'. Kizazi ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia yoyote ambaye atataka kuongezewa ama kubarikiwa katika umri wake na kukunduliwa katika riziki yake, basi falyasil rahimahu, aunge kizazi chake. Yoyote ambaye ataka kuongezewa kubarikiwa katika umri wake na kukunduliwa katika riziki yake, basi falyasir rahimahu, aunge kizazi chake. Wewe uenda kukikata kizazi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Wale ambao ni wenye kukata kizazi ni wale ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mal'un. Kukata kizazi katika siku za kawaida ni vibaya, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mbaya zaidi. Kama vile kukata kizazi kwa binadamu ni kubaya, na itakapo binadamu mwenyewe ni aliyebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni mbaya zaidi. Kukata kizazi katika sehemu za kawaida ni vibaya, lakini ukakata kizazi na huku uenda haji na umra Makka kule ukawaishi wewe na hali ya kuwa wewe ni katika miongoni mwa wale waliokata kizazi chao, ni vibaya zaidi. Kukata kizazi kwa mtu wa kawaida ni vibaya, lakini kukata kizazi kwa mtu ambaye amesoma ni msomi ni vibaya zaidi. Kukata kizazi kwa mtu wa kawaida ambaye ni msomi ni vibaya, lakini kukata kizazi kwa mtu ambaye ni msomi, mtu mzima, tena ahesabika kwamba ni katika ahli baiti Rasulillah, ni katika masharifu, ni vibaya zaidi. Tusidanganyane, itakuwa twaishi katika ibada ya saum na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wal iyadhu billah atuhesabu kwamba ni katika wale ambao kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Ni wangapi wenye kufunga hawana wanachokipata katika saumu zao isipokuwa ni kiu na njaa. A'adhana Allah. Watu watizame vipi watarekebisha hali zao. Leo ikiwa wanasiasa wasimama mstari wa mbele, pamoja na kuwa Allahu a'lam, huwezi kujua nia ya mtu, lakini mwanasiasa akifanya jambo huwa afanya kwa ajili ya siasa, hafanyi kwa ajili ya Mungu. Lakini iwe amefanya kwa ajili ya siasa, amefanya jambo zuri. Leo imekuwa wao ndio waingie wasuluhishe vijana barobaro wa Kiislamu wanaoteta, wanaouana, wanaopigana. Mnaozungumza na mliovaa vilemba vikubwa mbele ya watu, mnaozungumza khutba za Jumaa, mnaorekodiwa, mko wapi? Ni taksir.
Ambao tuko nazo. Tumeshindwa kuwaingia hawa vijana tukawapatia dawa mpaka wakawa wataelewa kwamba mimi kumpiga mwenzangu ni vibaya katika Uislamu, ni madhambi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametuambia sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kutukanana Waislamu ni ufasiki na kupigana kuuana ni ukafiri. Alqatilu walmaqtulu fi nnar, mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote motoni. Rasulullah, huyo ameuliwa madhlum, madhlum ameuliwa, na huyu ni alqatil, amefanya makosa, tunajua kwamba ni wa motoni, amefanya makosa. Fama balu almaqtul, huyu aliyeuliwa nini ya Rasulullah? Aseme kwa sababu na yeye pale wakati akipambana alikuwa na nia ataka amtangulie mwenzake, amuue mwenzake, lakini mwenzake mkono wake ukawa mpesi ukamwingia yeye mbele. Kwa hivyo wote walikuwa na nia ya kumuuana, kwa hivyo wote wana motoni. Ramadhani ni fursa dhahabia ambayo haitakiwi sisi itupite, na hali ya kuwa bado hatujarekebisha ahwali tulizonazo. Hali zetu ni mbaya, maisha tunayokwenda nao ni maisha ya uzinifu umekuwa mwingi, uliwati umeenea, kuzungumza urongo usi hadith wala haraj. Yani mtu azungumza urongo hata la yubali ya kwamba hapa pana watu wanisikiliza, mimi nikazungumza urongo. Wewe uko kwenye matatu ama uko kwenye gari wasafiri, wabiria wote wenzako wakusikiliza. Bwana uko wapi? Ah, bwana mimi mgonjwa leo niko nyumbani sikutoka. Mpaka abiria wengine hiyo kali hiyo. Makosa. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukariri ndani ya Qur'ani kusema wailu yawma idhil lilmukaththibin wadun fi jahannam, jangwa katika moto wa jahannam, siku ya kiyama wataingia wale wenye kuzungumza urongo. Kuikariri kila saa, kila mara, kila baada ya aya, kila baada ya aya mbili. Wailu yawma idhil lilmukaththibin alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bilmujrimin wailu yawma idhil lilmukaththibin, katika suratul Mursalat. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyeulizwa, mu'min aweza kuiba? Anasema qad yasriq, henda mu'min akateleza kaiba. Hal yazni? Je, mu'min aweza? Qad yazni, henda akateleza akafanya zina. Hal qad, henda. Alipoulizwa hal yakdhibu almu'min, je mu'min asema rongo? Asema la, almu'min la yakdhib, inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, wanaozua urongo ni wale ambao hawaamini. Chunga adabu katika siyam, katika mchana wa Ramadhani, ishi katika adabu. Usiliachilie jicho lako ukatizama ya haramu, usilifungue sikio lako ukasikiza ya haramu, usiuachilie ulimi wako ukazungumza ya haramu, usiachilie miguu yako ikaenda pasipotakiwa, wa hakadha mpaka chakula unachokula wakati wa kufuturu. Chunga adabu kama hizo katika mchana wa Ramadhani. Na kadhalika inapoingia usiku, magharibi ikiingia, layali Ramadhan ni layali mubaraka, ni masiku ambayo yamebarikiwa. Chunga adabu, usione umefungua kwa sababu tumbo likiwa na njaa viungo vyote hushiba. Tumbo likishiba viungo vyote huwa na njaa. Tumbo likiwa na njaa viungo vyote hushiba. Tumbo likishiba viungo vyote huwa na njaa. Tizama namna gani utaweza kujiswarifu katika hayo. Wakati ukiwa umefunga, tumbo lako limeambata, halina chakula, viungo vyote hushiba. Jicho huwa halitaji kutizama, limeshiba. Sikio huwa halitaki kusikia kwa sababu limeshiba. Mkono hautaki kushika, umeshiba. Mguu hautaki kutembea, umeshiba, umetosheka. Lakini pale unapofungua tayari ushaviamsha vingine vyote. Tahadhar, usije ukasumbuka mchana na usiku, na huku ukawa wajidhania kwamba ni katika wewe, ni katika hao waliotakabaliwa, waliyadhu billah, kumbe ni katika wale wanaoishi kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliishi katika umri wake miaka 63, na katika maisha yake ya mji wa Madina ni miaka 10 alayhi salatu wasalam. Ramadhani alizozifunga alayhi salatu wasalam ni Ramadhani 9 katika umri wake. Ramadhani zote alizifunga hali ya kuwa ni pungufu, ila Ramadhani moja aliifunga hali ya kuwa ni kamili, siku 30. Katika kufunga kwake Ramadhani alayhi salatu wasalam, alionekana namna anavyojipinda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika masiku mengine hajipindi namna hiyo, mpaka akawazungumzia masahaba katika hadithi zilizotufikia na sisi leo, akiwaambia man sama ramadhana ama man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Yoyote ambaye atasimama Ramadhani akafunga mchana na akasimama usiku kwa ibada, kwa iman na kwa kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo hufutiwa madhambi yake yaliyotangulia na madhambi yake yatakayokuja, alayhi salatu wasalam. Wakayapokea hayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Itizame saumu ya Sayyidina Abubakar, tizama saumu ya Sayyidina Umar, tizama saumu ya Sayyidina Uthman, tizama saumu ya Imamu Ali ibn Abi Talib, mpaka Sayyidina Uthman auliwa katika nyumba yake na hali ya kuwa ni saib. Yani wale maadui wakati kulipochafuka fitna, wakati wa Sayyidina Uthman ibn Affan, wale maadui walikwenda wakaparaga nyumba ya Sayyidina Uthman, wakaingia juu ya nyumba yake, wakampata ushishie msahafu yasoma na hali ya kuwa amefunga. Alipouliwa damu ile ilituruzika mpaka ikafika katika aya fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Uthman ibn Affan dhan nurain, jami' suwar al-Quran, aliyekusanya sura za Qur'ani Sayyidina Uthman ibn Affan, ambaye kaburi lake maarufu liko katika Baqi'ul Gharqad. Ni sahaba maarufu katika ashabi Rasulillah, ni khalifa maarufu katika khulafa al-arba'a, ni katika watu wa karibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambaye hakuna yoyote katika masahaba aliyebahatikiwa kuoa mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad illa ni Dhin Nurain. Alipofariki wa kwanza Mtume akamwozesha wa pili. Alipofariki wa pili Mtume asema natamani ni wana watatu nimuozeshe Uthman ibn Affan radhiallahu anhu wa arda. Itizame saumu ya Imamu Ali ibn Abi Talib na mkewe Asayida Fatima az-Zahra, wafunga huku waja wenye kubisha katika milango yao kutaka kusaidiwa. Sadaqa tutfiu ghadhab ar-rabb, sadaqa huzima hasira za Mungu. Kile ile shilingi ukitoa huzima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamefunga, aja mwenye kubisha katika mlango wao nani? Mimi maskini. Watoa walichonacho wampatia mtende na maji, imewatosheleza. Siku ya pili na saumu. Wameketi katika maida ya kufuturu siku ya pili, aja mwenye kubisha nani? Mimi yatima. Kunani nitaka mnisaidie, sina pa kulekea. Wakachukua walichonacho futari waliotengeza wakampatia tende na maji ikawatosheleza, wakafunga siku ya tatu. Wameketi katika maida ya kutaka kufuturu, mara yuwaja mtu wa tatu abisha, nani? Mimi teka, ilikuwa mmefungwa, ni mfungwa mimi, sina pa kulekea, metoka sasa hivi jela, nisaidieni na chakula, njaa imenibana. Wakachukua chakula wakampatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa hangelizungumza katika Qur'ani kwamba radhiyallahu anhum wa radhu anhu, illa waliyapitia mambo kama haya, khashia rabba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hangalisema katika Qur'ani wa kullan wa'ada Allahu alhusna, kila mmoja katika masahaba Mwenyezi Mungu amemwagizia pepo, ila waliyapitia katika haya. Ama Sayyidina Ali na Sayyida Fatima az-Zahra, katika haya yaliyofanyika kwa wao katika ibada yao ya saum na sadaka, kuwalisha watu sampuli tatu, maskina na yatim na asir teka, Mwenyezi Mungu akawazungumza wao peke yao akisema wayut'imuna at'ama Ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Walisha chakula pamoja na kukipenda hiko chakula, pamoja na kuwa wao wana haja nacho. Walisha nani ya Rab? Miskinan siku ya kwanza, yatiman siku ya pili, wa asira siku ya tatu. Tena wakiwalisha hawataki kuamkuliwa mara tatu tatu na kusimamiwa wakitokeza, la, ambe inma nut'imukum liwajhi llah, tuwalisha kwa ajili ya Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala hatutaki kushukuriwa. Sijui message, asante mzee, nimepata ile amana bana, salamu alaykum mzee. La nuridu minkum jazaan wala shukura, inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Kuna siku hiyo watu watakunja nyuso zao. Yawma tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadh'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Siku kubwa, siku mzito. Wa haulul ardhi afdha'u kulla shay idha du'iya ibnu adama lilhisabi. Siku hiyo ya kufuliwa mwanadamu, kila mwanadamu atakapoitwa kwenda kuhesabiwa ni siku mzito sana. Hasa wao wasema kwamba inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tuogopa siku hiyo, tutanguliza haya angalau yawe yatazima hizo hasira za Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa. Hakadha samu, waliishi kwa adab, waliishi kwa ihtiram, waliishi hali ya kuwa na silatu rahim, waliishi hawakukubali kukatana katika kizazi chao, waliishi mkubwa akimsikitikia mdogo, waliishi wadogo wakiwaheshimu wakubwa, waliishi katika kuhifadhi viungo vao. Ilikuwa hawafungi saumu ya dhahir pasi na kuwa na saumu ya batin. Wakati ukitizama nyoyo zao hazina kibri, hawamdharau mtu, hawakatai haki. Wakati ukitizama nyoyo zao hazina ubakhili, walichonacho wakitoa. Wakati ukitizama nyoyo zao hawana hasad, hawakereki kwa nini fulani amepata mimi nikakosa. Mwana kukosa na yeye, kwani unanineemesha ni wewe? Alimpatia yule ndiye aliyekunyima wewe. Kwa hivyo mlaumu yeye, usimhusudu mwenzako. Wa min sharri hasidin idha hasad. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shari ya hasidi anapohusudu. Ukitizama nyoyo zao hawana hasad, ukitizama nyoyo zao hawana ujbi. Ujbi ni kujiona na kujisikia. Nimesoma juzu 10 bwana kwa siku mimi. Mimi bwana, alhamdulillah bwana, nimefanya qiyamu leo toka Ramadhani ilipoanza haijanipita bado mpaka leo. Leo Ramadhani ya pili leo. Walikuwa hawana ujbi kabisa. Kila wakifanya wasema yapi mimi nimefanya. Pana rijalun walionitangulia ambao wamesifiwa katika Qur'ani, la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Pana watu ambao ukitizama ibada zao ni kaamthali aljibal, mfano wa majabali ndio ibada zao. Mmoja wao husimama mpaka miguu ikavimba na akawa akariri aya moja tu usiku kucha. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ogopeni siku ambao mtaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Akifika hapo tayari shakli kwenye akili yake, mimi nina madhambi, mimi sina thawabu. Hasa huikariri ile aya, huikariri ile aya, huikariri ile aya, na huku akijirekebisha nafsi yake na akiutohirisha moyo wake na akijaribu kutubia kwa Mola wake. Mmoja wapo ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu arda. Hasa huyu huwa hana ujbi kabisa, Asema mimi nina ibada gani ikiwa nimesoma khitma moja kwa siku? Pana watu walikuwa wakisoma khitma mbili kwa siku, na wao walikuwa ni mukhlisina lillah, walikuwa wakimtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama nyoyo zao hazina ujubi, ukitizama nyoyo zao hazina riya. Wanapofanya hawafanyi kwa ajili ya mtu, hufanya kwa ajili ya Allah. La yakhafuna fillahi lawmata laim. Hakadha naish. Namna hii ndio takiwa na sisi tuishi. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zao na kwa baraka ya wenye kufunga, Mwenyezi Mungu na sisi atuunge unge hizi taksiri tulizo nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya sawa, katika njia iliyonyoka, atutoe katika majongo tulionao, atupeleke katika nuru ambayo yeye aridhika nayo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, nuru ambayo itajaa katika nyoyo zetu, nuru ambayo itajaa katika miili yetu, nuru ambayo itatuwekea katika nyuso zetu, nuru ambayo atatuwekea nyuma yetu, migongoni mwetu, nuru kuvulini kwetu, kushotoni mwetu. Mwenyezi Mungu atanganye na nuru, kwa sababu yeye ndiye nuru samawati wal ardh. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbah fi zujaja kaannaha kawkabun durri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya nur ya nur ja'al lana an-nur bihaqqi an-nur ya nur. Mwenyezi Mungu asitutoe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ila ametufutia madhambi yetu, amezistiri aibu zetu, ametukidhia haja zetu, amewarahamu maiti zetu walioko katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu yakundue, yafanya raudha min riyadhil janna, na sisi tulioko nyuma yao tupatie husna al-khatimata inda al-maut. Tukiondoka hapa duniani, mwisho maneno yetu yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.